Tumekuja hapa mzee mwenyekiti wa Taifa wa Jumuiya ya Wazee na Wanaume Tanzania.
Wa Taifa Chama cha Wazee
Napenda kumtambulisha ndugu yetu Yusuf Malecela, ni mwenyeji wa kijiji hiki kinaitwa Chilangali na ni mkulima na ni mfugaji wa nyuki, na tumekuja hapa kwa lengo la kujifunza kutoka kwake.
Sawa sawa.
Lengo kubwa, ndugu yangu Malecela, kutaka kujua shughuli zako unazozifanya na watu watakuhoji, utawaeleza na jinsi unavyorina asali na jinsi unavyolima, unalima mazao gani, alafu baadaye kujiunga kwako katika kundi hili la wazee wanaume litakuwa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa
Na tunaendelea kutafuta wazee wa namna hiyo ambao wanaonyesha juhudi zao zenye kuleta maendeleo katika umri ambao tayari watu wamestaafu.
sawa.
Lakini wewe unaonyesha jitihada za kuwajibika na unafanya kazi nzuri ya kujenga maisha yako.
Sawa sawa. Sawa
Kwa hiyo moja kwa moja nikwambie tumefuatana na watu wawili.
sawa. Sawa.
Kwa vile mimi nakufahamu, tumefuatana na ndugu yetu mzee wetu mzee Laisa, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazee wanaume Tanzania Taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko naye na yeye anaweza akaongea kidogo, baadaye atakutambulisha kwa kiongozi mkuu wa jumuiya hiyo ya wanaume Tanzania. Karibu mwenyekiti.
Asante, asante mkuu. Kwanza nimshukuru na nikushukuru wewe uliotuleta katika hichi kijiji kinachoitwa jina hilo ulilotamka
Nangali
Manjari.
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 Baba huyu kwanza amekuwa ni mbunifu kuliko tunavyomfikiri. Kwa nini? Kwanza kufuga mnyuki ilikuwa inahitajika utaalamu, lakini yeye ana utaalamu wa asili, sio utaalamu huu wa sisi tunasema mtu aangalie karatasi au kutengenezewa zile nani ya kisasa. Yeye anarina asali kulingana na mizinga ya kienyeji. Ametengeneza mizinga ya kienyeji ile ambayo mtu unatengeneza kwa kutumia mti ukatoa hilo nani la kufugia nyuki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ninachotaka mimi kumweleza ndugu yetu huyu, kwanza ajiunge na Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, maana kwanza atakuwa ni darasa pia kwa wale ambayo hawajui namna ya kufuga nyuki, hata kama watafuga kienyeji kama yeye, na wengine watakuja kujiunga na yeye, watakuwa na anabadilisha kule uenyeji kwenda kisasa kwa ufugaji wa nyuki.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo ninachotaka kusema tutakuunganisha na katibu wa hapa Dodoma ili aonane na wewe, ujiunge, ujiorozeshe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Watajua sasa, watakuja watakueleza, utawaeleza namna unavyofuga nyuki na kurina asali kwa kutumia nini, unaporina kama ni moto, kama ni nini, ili kusudi nini waweze kukupa nao full bag namna ya kuendeleza hichi kilimo, maana ni kama kilimo sawa na kilimo kingine, maana ndio unapatia riziki katika kurina asali.
Sawa sawa. Sawa.
Nikimalizia, nikifika hapo, nimkaribishe mkuu wangu wa CCWWT taifa ili aweze kuongeza ambayo niliyoyabakiza. Karibu mkuu.
Sawa.
Mwenyekiti, ni kushukuru sana. Kwa majina naitwa Tadei Mchena, ndio kiongozi mkuu wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Kwanza kipekee nimshukuru sana Dr. Kilawe ambaye ni mjumbe wa Sekretarieti ya Taifa. Kwa kweli kutukutanisha na mzee huyu, na bahati nzuri sana mzee Kilawe ana mashamba kuja huku Dodoma kwenye hiki kijiji. Mzee Yusufu, kipekee nakushukuru sana mzee wangu kukutana na wewe, lakini pia kikubwa zaidi nimeshukuru sana kwa utaalamu uliokuwa nao, utaalamu ambao umeniambia kuwa unarina asali bila kutumia chochote na nyuki hawakung'ati.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna.
Lakini nimekuomba kidogo niambie kwa nini nyuki hawakung'ati, umeniambia kuna maji ya pango unayotumia.
Kabisa.
Sasa nimehamasika sana.
Ya zamani.
Nitaongea na mkurugenzi wetu wa miradi anaitwa Mr.
Sawa sawa.
Desideri, yuko Dar es Salaam, ili pia afanye mawasiliano na wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini nikuombe sasa kwa heshima pekee, nimeamua sasa mimi kama kiongozi wa chama, kwa sababu nina mamlaka, utaletewa fomu na katibu wa Dodoma na utajaza bure, utalipata kiingilio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Utalipa kwa sababu sisi kama chama tutajifunza vitu kupitia kwako, kwa sababu kurina asali bila kutumia chochote, umeniambia unatumia maji ya pango, yani ni kwangu mimi, sijui kwa viongozi wangu, naona ni kitu cha tofauti sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho chama kitanufaika na.
Sawa sawa.
Mkurugenzi wa miradi Mr. Desideri yuko Dar es Salaam, alikuwa anatafuta sana wazee wataalamu kama nyie, anatafuta wataalamu kama Bwana Dr.
Sawa sawa. Kama
Kilawe, nikushukuru sana mzee kwa kutukutanisha na nani na mzee, lakini nimetoa maelekezo kuwa Fomu yake ataletewa na katibu kama mwenyekiti alivyotoa maelekezo.
na Malecela.
Utasaini ile, utajaza ile fomu bure. Kuanzia tarehe ya leo wewe ni mwanachama wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Na jamani, na natamka sasa leo, unajua mimi ni kiongozi wa chama, sifungamani na upande wote.
Hongera sana.
Naweza nikateua mtu popote ninapokuwepo. Kuanzia leo namteua Mr. Dr. Kilawe kuwa coordinator wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Kuanzia leo natamka kuwa coordinator wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo nashukuru sana, na nitamwelekeza katibu mkuu amwandikie barua rasmi ya kumteua hicho cheo.
Nashukuru sana.
Atamwandikia barua rasmi ya kumteua hicho cheo. Baada ya kusema hayo, Mama Samia
Mitano tena,
Mitano tena.
Mama Samia.
mitano tena.
Mitano tena.